Nilikuwa nakutafuta. Wote mko vizuri.
Maganga. Mkuu, tunakushukuru sana kwa kutuunga mkono. Naomba tuhitimishe kwa leo haya mazoezi hapa, lakini imeonyesha tumeongeza furaha, upendo, ushirikiano na umoja. Askari lazima uwe physical fit, yaani mwili ukiwa sawa unaweza kuboresha majukumu ya ulinzi wa taifa. Kama mwili hauko sawa, huwezi kurekebisha au kuboresha ulinzi wa taifa. Kwa hiyo jambo hili ni jema, nawapongeza sana, tuendeleze hata kama utakuwa peke yako, lakini usikubali kuwa na nyama uzembe, uwe physical fit. Ukipewa jukumu unafanya.
Unajisikia tu wewe mwenyewe unaserebuka unaendelea. Kwa kweli mazoezi haya kama alivyosema Kamanda James, kwa kweli ni kwa afya bora. Mimi sio daktari, ningetamani daktari anipime kabla na baada ya mazoezi haya. Lazima kutakuwa na mabadiliko. Kuna mafuta yameunguzwa yasiyokuwa na maana kabisa ndani ya mwili, na nadhani hizi nyama zilizoitwa nyama zembe zimejiandaa kufunga mizigo zitoweke. Sasa katika hali hii, wito wangu kwenu wote, kwa kweli hii kazi iendelee. Niwaombe kabisa, tena siku moja tu ya wiki inatosha sana. Bidii tumeona na wenzie wengi, maafisa elimu na wengine wote wakiwa ndani ya mazoezi haya.
Stika Joseph, kwa mazoezi ya leo nilivyoyaona yanatujenga kimwili, kiafya pia na kutuweka timamu kama askari.
Naam. Na nini mkakati wenu nyinyi kama askari juu ya kuendeleza mazoezi haya lakini pia kuimarisha ushirikiano na watu wengine nje ambao sio askari?
Natoa wito kuwaita wote tushiriki nao katika mazoezi kwa sababu haya mazoezi yanatujenga kimwili pia.
Shukrani sana. Nani jina?
Sababu yanajenga afya zetu, pia yanadumisha ushirikiano baina ya vyombo vingine vya usalama. Maoni yangu kwa hili, naomba mazoezi yaendelee.